Saa chache baada ya katibu mwenezi Paul Makonda kukutana na mtoto Alhaji akiwa katika mkutano wa hadhara ambapo alifika kama wananchi wengine kwa ajili ya kuomba msaada apatiwe elimu. Mtoto huyo Alhaji kazi yake kubwa ni kufanya biashara ya kuuza ndizi barabarani. Lakini hapa tumeamua kukutana na mama yake na kuangalia mazingira anayoishi kwa sababu katibu mwenezi ametoa pesa kiasi cha shilingi 2,220,000 kwa ajili ya kumsaidia Alhaji makazi wanapoishi na mama yake, apange chumba, lakini pia bima ya afya. Hapa tumekutana na mama yake na Alhaji ambaye ni Esther Hussein. Atueleze historia ya maisha yake ilikuwaje mpaka akafikia Alhaji kuacha shule na kuanza kuuza ndizi barabarani.
Ndiyo, nimeugua mwaka 2021. Nimeugua sana, nimepitia magonjwa mengi ambayo siwezi kuelezea. Ndio maana watoto wangu wawili wote hawakusoma shule kulingana na yale magonjwa nimepitia. Mtoto wangu Alhaji akaanza kubeba beseni kulingana na maisha niliyopitia na magonjwa pia. Aliacha shule anasoma darasa la 3, ndio maana akaanza kubeba beseni anisaidie mimi mama yake.
Na baada ya kupona, labda ni hatua gani ulichukua na ulikuwa unajisikiaje mtoto anavouza ndizi wakati?
Nilikuwa naumia sana moyoni, namwambia Mungu, tazama mtoto wangu anavyobeba beseni, naomba kaonekane. Nilikuwa naumia sana moyoni, wala sikupendezwa, ni basi tu ningana kwa kuwa ameishi kama yatima. Niliamua tu nivumilie.
Baba yake Alhaji yuko wapi?
Baba yake na Alhaji anaishi kijiji cha Kwaga, Kasulu huko. Tuna miaka 6 tumeachana, hamna hata mawasiliano.
Alhaji ni mtoto aliyezaliwa wangapi katika familia ya watoto wangapi?
Alhaji ni mtoto wa pili
Watoto wangapi?
kwa watoto, yani mtoto wa kwanza ni wa kike, mtoto ni wa pili ndio yeye Alhaji.
Na wengine?
Wengine mapacha wa kike na wa kiume, wa kike watatu ni wa kike, wa wanne wa kiume, watano ni wa kiume ambaye ni Kiza. Namshukuru Samia Suluhu, pia namshukuru Makonda. Mungu aendelee kumwezesha, aendelee kujali wanyonge, aendelee kujali wajane.
Kama ambavyo umeahidiwa pale kwamba utapelekwa shule na ikiwezekana Jumatatu unatakiwa uanze shule, lakini umepata fedha kwa ajili ya kujikimu ili muongeze labda hata chumba kimoja, muweze kupanga vyumba viwili na mama, mpate bima za afya ili muweze kutibiwa vizuri. Hatua hii unaizungumziaje Alhaji?
Mimi nasema asante kwa kunifikisha kiwango hichi. Naenda shule, nilikuwa sisomi, nimehangaika mimi mamangu sana. Mamangu alipitia mateso mengi, anaumwa, lakini nasema asante. Namsifia Rais Samia Suluhu Hassan, namsifia na Rais Makonda. Mungu ambariki, asaidie mayatima, wajane, Mungu ambariki.
Pale ambapo umeacha beseni la ndizi ukiwa pale uwanjani, ulijisikiaje na ukarudi nyumbani bila beseni la ndizi?
Mimi nijisikia furaha, nilikuwa nahitaji katika maisha yangu yote, nilikuwa nahitaji kusoma.
Kwa beseni lako la ndizi liko wapi mpaka sasa hivi na hujalikumbuka?
Sasa hivi ulipo niliacha pale aliponiambia nitoke pale waje kumuona mama yangu. Ndio watu walikuwa wamwambia aende na beseni, akasema alichopata Mungu amemjalia niende.
Alhaji, mpaka sasa unajisikiaje? Unaona ni kwa kiasi gani unakwenda kubadilisha maisha yako pamoja na familia yako endapo utatulia utasoma?
Mimi namshukuru Mungu sana, furahi, niko salama vizuri.
Ndoto yako ni nini Alhaji utakapomaliza shule?
Mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa. Mimi katika tulipo mama alipokuwa naumwa, mimi cha kwanza nilikuwa kwanza namjua Mungu sana. Na mimi nilikuwa hapo lala. Leo ilikuwa nasukuma nifanye biashara. Lakini sasa hivi Mungu alichonitendea, nataka niwe mfanyabiashara mkubwa.
Nataka kukurudisha nyuma kidogo Alhaji. Nasikia uliacha shule ukiwa darasa la 3. Wakati ukiacha shule ulijisikiaje wakati huo mpaka ukaamua kuacha shule, na ni vitu gani ambavyo vilikusukuma mpaka kuacha shule?
Mimi nilipoacha shule nijisikia vibaya sana. Mamangu alikuwa naumwa ndo nilipoacha shule, lakini nijisikia vibaya.
Sasa Alhaji, unakwenda kusoma.
Unaiahidi nini serikali au Chama cha Mapinduzi ambacho wameahidi kwenda kukusomesha?
Chama cha Mapinduzi kibarikiwe sana. Rais Samia barikiwe na Makonda, Mungu amjalie awe na ndoto hiyo hiyo aliyosema kwa Haji.
Kwa majina naitwa Bakari Rajabu Cuthbert, ndiye diwani wa kata hii, kata ya Gungu. Kwanza nianze na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aliyewezesha kumchagua Makonda na kufika Kigoma, na limefanyika jambo hili la kumuona kijana huyu Alhaji Huseni ambaye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu imewezekana kuchangiwa pesa, na harambee hiyo imeongozwa na katibu wa uenezi na itikadi wa taifa ndugu Makonda, na tumepata 2,220,000. Mungu ambariki sana Bwana Makonda kwa kazi kubwa ameifanya ya kumchangia huyu mtoto pesa. Lakini kwa ahadi ya kuweza kumlea na kumtunza, tumepewa ahadi mimi kama diwani wa kata pamoja na mkuu wa wilaya, mbunge na katibu tawala. Hiyo kazi tutaifanya kwa pamoja ili tuweze kumtafutia shule Jumatatu haraka iwezekanavyo ili mtoto aanze na masomo. Kwa sisi tunaahidi kwamba tutailinda hiyo pesa na tutamsomesha huyo mtoto kwa uangalifu mkubwa sana.